Akili, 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 akili.
Habari wazazi, wiki hii tutajifunza mchezo unaoitwa Fanya Iwe Ngumu. Huu mchezo utamsaidia mwanao kutokukata tamaa.
Tunakujenga. Mzazi, cheza na watoto wako, tucheze na watoto wetu. Inasaidia mtoto kukua kimwili na kiakili. Cheza pamoja na mtoto wako, shirikiana na kujadiliana. Tujifunze kupitia michezo. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako.
Habari walezi wazuri, leo tutajifunza mchezo mzuri wa kutokukata tamaa.
Mchezo huu unaitwa Kufanya Kuwa Mgumu. Kupitia mchezo huu, mtoto atajifunza kushinda changamoto na kutokukata tamaa.
Mchezo huo utakuwa na hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kufanya mchezo huo kuwa rahisi na kurudia. Hatua ya pili ni kufanya mchezo huo kuwa mgumu, na hatua ya tatu ni kujadili mchezo huo. Leo tutajifunza mchezo mzuri wa kuweza kujaribu. Utashangaa utafanya vitu vingi kama utaweza kuendelea kujaribu.
Hatua ya kwanza, anza kwa kucheza mchezo rahisi na kurudia. Hatua ya pili, fanya mchezo kuwa mgumu kidogo kila mara.
Tutafanya mchezo wetu kuwa mgumu, sawa? Na tutaudaka kwa mkono mmoja. Sawa, watoto wazuri?
Ni sawa kama mtoto anashindwa na ni kitu cha kawaida. Hii itamsaidia mtoto wako kujifunza. Mtie moyo kwa kumwambia kwamba anaweza na kisha endelea kucheza. Endelea kufanya mchezo kuwa mgumu zaidi. Unaweza kumuuliza mtoto jinsi gani anaweza kufanya mchezo kuwa mgumu zaidi.
Kwa mfano namrushia Deusi anaudaka, afu akinirushia mimi nafumba macho huku nimeudaka.
Hatua ya tatu, mkishacheza mchezo mara kadhaa, jadilini mchezo. Nini kilikuwa kigumu au kirahisi baada ya kuufanya mchezo mgumu zaidi? Mlifanya nini ili mfanikiwe? Na jinsi gani unaweza kutumia mchezo huu katika maisha yako?
Ni kurusha kwa mkono wa kushoto. Kirahisi palikuwa ni pale tunarushiana na kudaka kwa mikono miwili.
Jaribu mchezo huu na mtoto wako. Mtoto wako atajifunza kutokukata tamaa katika maisha yake ya kila siku. Hatua ya kwanza, anza kwa kucheza mchezo rahisi na kurudia. Hatua ya pili, fanya mchezo kuwa mgumu kidogo kila mara. Hatua ya tatu, mkishacheza mchezo mara kadhaa, jadilini mchezo. Kumbuka kumwambia mtoto wako kwa nini anacheza mchezo huu, ili ajifunze kufanya vizuri na hata kama akifeli, ajue kwamba anaweza kushinda changamoto.
Bye.
Tunakujenga.
Je, ungependa kuonyesha katika kipindi cha Akili and Me? Basi tutumie video wewe na mwanao mkionyesha mchezo wa Fanya Iwe Ngumu kupitia ukurasa wetu wa Akili and Me katika Facebook au WhatsApp kwenda namba 0677 045 570. Pia tuma jina lako na nchi unayoishi. Mwanao anapenda kuangalia Akili and Me. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Akili and Me ziko hewani, jiunge na chaneli ya Akili and Me Kiswahili kwenye YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Akili and Me Kiswahili, utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Akili and Me Kiswahili. Usimnyime mwanao nafasi ya kuburudika na kuelimika na Akili and Me Kiswahili kwenye YouTube. Inanoga.